Hamtaamini macho yenu. Ikiwa alikuwa radhi kupoteza kazi, alikuwa radhi kupata maumivu, alikuwa radhi kupata hasara yoyote, ila asipotoe hukumu ya baba yetu Mbarikiwa, basi na mimi nitakuwa radhi kupatwa na lolote, ila asifanyiwe baya. Nisisikie kafanyiwa baya hakimu aliyehukumu kesi hii. Hakimu asifanyiwe baya. Nasema hivi, narudia, sijui ni mara ngapi hii, lakini moyo wangu unazungumza zaidi ya maneno unayozungumza. Moyo wangu unazungumza. Nimeacha kazi hapa, nimeacha kazi. Naam, haleluya, watu wa Mungu. Niko mahali pa kazi, lakini nimeona niweze kuzungumza, nionyeshe furaha yangu jinsi ambavyo nasikia raha siku ya leo. Biblia inasema katika Danieli 11 mstari wa 33 4 hivi kwamba hao wenye hekima watafundisha wengi, lakini watatekwa nyara siku nyingi, watauawa kwa moto, kwa upanga na kwa kufungwa magerezani. Lakini kuna mahali anasema wataanguka kwa upanga, lakini watasaidiwa kwa msaada kidogo. Tunaona maandiko hayo ni kweli na niamini. Nimesema niko site, sina Biblia hapa ningeweza kusomea, lakini nilikumbuka hilo andiko kwamba watasaidiwa kwa msaada kidogo, kwamba msaada ambao Mungu katusaidia nao yanaonyesha hakika kabisa kwamba tuko katika nyakati hizo hizo ambazo zilikuwa zimeandikwa katika kitabu kile cha Danieli. Vita bado viko kwa wacha Mungu. Hatuwezi kuona kwamba hapa ni mwisho, hapana, kwa sababu jambo jema ambalo tulipaswa kuendelea kulifanya, tutaendelea kulifanya kwa changamoto yoyote, kwa kukosea kokote, kwa kushindwa kokote, tutasimama tena, tutaendelea. Ni hatari, ni mambo ambayo mwili hausapoti kwenda kuyaingia, lakini roho huwa tayari kwamba hapana, nitakwenda tu, nitafanya tu kwa sababu naona ndio jambo jema na ndivyo ninavyopaswa kufanya. Lakini natumia nafasi hii nipongeze sana sana na kumshukuru sana sana hakimu aliyehukumu kesi ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, kesi ya mauaji ya mtoto, kwa kumtamka aliyekuwa amefanya hayo, lakini alienda kulalamika akageuziwa kesi. Lengo lao azidi kuendelea na maumivu, lakini napongeza sana maamuzi ya hakimu. Amefanya maamuzi ya haki, ya haki, ya haki, ya haki kweli kweli, kwa sababu alipima, yani ile maana ya mzani wa kwenye ile logo ya mahakama, ile maana ya mzani imekuwa kweli kweli, kwamba huu mzani haukulemea upande mmoja. Amehukumu kwa haki, amebalance, hajaipotoa hukumu. Kuna vijana walimhukumu mzee wangu mwaka jana mwezi wa 9 kwamba aende magereza miaka 3 na siku 14, hata kwa kosa hajasajili taasisi. Yaani ni ushetani uliopitiliza. Sasa mimi nataka niwakumbushe wale vijana, je, hamkuweza kufanya maamuzi kama aliyofanya huyu? Je, mkifanya vyema mtapata kibali? Mioyo yenu inapokwenda mbio, yani mnapoteseka hata leo mnateseka kwa sababu huwezi ukafanya maamuzi mabaya kwa mtu wa Mungu ukabaki salama moyoni mwako. Hatima yenu inakuwa mbaya sana, isipokuwa mje mtubu, kwa sababu mzee wangu jana katika ibada akatangaza msamaha kwamba kuna ibada ambayo ataiandaa, muweze kuja muombe msamaha kwa mtu ambaye ana nia ya kutubu. Mzee wangu hana shida na nyie, hajapanga au hana mpango wa kuja kuwafanyia mabaya. Ila sasa kama una nia kwamba hapana, maovu haya sasa mwisho, anakaribisha kwa sababu katangaza msamaha. Yoyote ambaye hata huyu Nasoro, Said Hussein Nasoro, anakaribishwa naye ikiwa ana mpango wa kutubu na kuacha mabaya, kwa sababu mioyo inakwenda mbio na hatima yenu itakuwa mbaya sana kwa maamuzi mliyofanya. Lakini hatima ya Hakimu Scout ni hatima ambayo itakuwa ni heshima, heshima, heshima miaka yote katika jina la Yesu. Blaza apewe maua yake. Hakimu Scout apewe maua yake kwa maamuzi aliyofanya katikati ya mbwa mwitu, Katikati ya mbwa mwitu. Kiuhalisia Mungu amlinde sana, na tukiona namna yote mbaya imefanywa kwake, ubaya wowote utakaofanywa kwa hakimu Scout aliyehukumu kwa haki kesi ya mchungaji Mbarikiwa, namna yote ya ubaya itakayofanyika kwake, tukisikia lolote limempata lilo baya, tutajua ni kwa sababu hii. Apewe ulinzi, apewe ulinzi kwa jina la Yesu. Tunasema hivi kwamba humu mitandaoni tutazungumza sana, tutazungumza sana, tutazungumza sana. Ikiwa kuna jambo lolote baya itampata, apewe ulinzi, apewe ulinzi. Yaani nije nizungumze hili kwa sababu ya moyo wangu, jinsi unavyomwombea dua na kumtakia dua, nataka na kuwafundisha mliomhukumu mzee wangu kinyume na sheria. Tukakata rufaa, jaji naye akaenda akahukumu kinyume cha sheria, kutoza mtu milioni 10 kwenye kesi ambayo hakutakiwa kutozwa hizo fedha, na yenyewe ni kinyume cha sheria, na yeye ana hatia. Na yeye ana hatia, hata kama tulitoa faini kwa sura hiyo tukawa na mzee wetu nje. Sisi ni wale tuliandikiwa kwamba akunyang'anyaye joo mpe na koti aende nalo, akupigae shavu la huku mgeuzie na kulia. Tunaomba hakimu Scout apewe ulinzi na mahakimu wengine mwingi mfano huo. Hukumuni tu kwa haki. Fedha ya rushwa hupofusha macho, fedha ya rushwa hupofusha macho. Mnavaa mamiwani kwa sababu ya rushwa, mnatesa watu kwa sababu ya rushwa, mnaumiza watu kwa sababu ya rushwa. Sisi tuna maslahi gani na nchi? Tunapokataza rushwa nyie, sisi tunakuwa na maslahi gani? Tunapokataza msiwatese watu, sisi tunakuwa na maslahi gani? Tunataka tuishi kwa haki, tuishi kwa uzuri, tuishi watu wote kwa usawa. Pato la taifa ni kubwa, kwa nini lisigawanywe kwa watu wote, lakini watu wanaumiza wengine? Sasa badilikeni basi, badilikeni basi wote mliomtesa mzee wangu, mje kwenye ibada ambayo ataitangaza, mje mtubu kama mnataka kubadilika. Kama sivyo mtaumia sana, afu mtaona yule hakimu akipanda juu sana, na Mungu atasimama naye, kwa sababu Mungu huyatenga, hubagua magugu na ngano. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akiwa na furaha, lakini mwenye huzuni ya moyo kwa sababu ya uovu unaoendelea, lakini akiwa na furaha kwa sababu ya msaada kidogo ambao Mungu ametusaidia nao, mzee wetu hajakwenda gerezani tena. Lakini yote katika yote, mapenzi ya Mungu nazidi kutimizwa. Mara Nathan, maana neno Kristo yuaja na malipo, atamlipa kila mtu sawa sawa na atenda.